Min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa ba'd. Laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu, inshallah kheri kama si kesho basi ni kesho kutwa tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani al-Karim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufadhilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Semeni amin. Atujalie tukutane nao mwezi mtukufu wa Ramadhani, viwiliwili vyetu vyote vikiwa salama salimini na amani.
Amin.
Sheikh Saidi upo? Galasta baida wa mush makanaka taali ilaihina wala uko sende. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Kuitwa kwa sigha hiyo ni ishara tumeitwa kwa mapenzi ya hali ya juu, na heshima kubwa kwa Muislamu ni kuitwa muumini. Tafutieni sehemu Sheikh Said kai awe pamoja nasi. Sheikh Said, mpe kiti hapo Sheikh Said. La, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa ibada nzito ya saum. Mwenyezi Mungu kwa lugha alizozitumia hapa anatuthibitishia jambo la saum ni jambo zito kwa kiasi chake, kwa sababu akituita katika vitu vizito vizito hutumia sigha hizi, kutiba alaikumul qital. Lakini vitu vyepesi vyepesi hutumika kwa maneno ya kataba, kataba Allahu lakum, kataba ala nafsihi rahma, wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Mbele ya saumu, aya za saumu unaona vitu kama hivyo. Lakini ikija kwa sura hii ni vitu shaqun, ni vitu thaqil, aziz, vigumu vigumu. Kwa hiyo jambo la kufunga ni kweli ni jambo gumu, wala si jambo jepesi. Ni jambo la kubakia na njaa. Wenyewe wanasema njaa mwanaume. Njaa ni kitu cha hatari. Na mwezi huu tunaingia katika mwezi ambao ni marufuku kula mchana kwa yule ambaye atakuwa afya yake inaruhusu. Kama afya inaruhusu, hakuna funga ya siku mbili au siku tatu, ni mwendo mdundo, habari zake kubwa. Ni mwendo mdundo, habari zake kubwa tena nzito. Tumefahamiana vizuri eh?
Na imebaki siku moja au pengine zimebakia siku mbili. Si kawaida mabwana kunywa juisi hii, lakini muda wote mimi mwenzenu naongea. Hotuba nzima ya Ijumaa nyie mmekaa chini, mimi nilikuwa natoa hotuba, na hotuba unavyozijua haiziwi kama hivi, unakemea. Alafu leo joto kali. Sasa nikiangalia hapa muda wa Sheikh Almasi ushaisha. Sasa nikasema bora kipoza koo, lakini hakuna neno. Sasa tunakula mara mwisho mwisho. Kesho kesho kutwa hakuna kula tena mchana. Tutazimisi hizi baadaye. Na tutazimisi kwa sababu vyakula vyote vinapata thamani mwezi wa Ramadhani. Asaimu lahu farhatan, anayefunga atapata furaha. Kwa hiyo kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lakini pia weka hapa Sheikh akae, sogeza hii, afu kalete kile kiti chingine Sheikh Saidi atakao. Ina maana jambo hili pamoja na uzito wake, waliopita kabla yetu sisi pia walipewa jambo kama hili, lakini lengo la'allakum tattaqun, tupate huo ucha Mungu. Tunamwomba Allah kwa Ramadhani hii atuzibishe pancha pancha zetu tuwe wacha Mungu kweli. Wallahi Sheikh Abdurrahmani, ukiamiliana ikiwa rafiki yako unayetembea naye ni mcha Mungu, unapata faida za hali ya juu. Mcha Mungu ukitembea naye utanufaika sana. Kuna watu watano walisifiwa, akasema fasahatu Hassanun wa hikmatu Luqmanun wa zuhud Ibrahim Adhamin wa khattu bin Muqlatin law ijtama ala shakhsin wahida wa kana shakhsan muflisan la tubaa bidirhamin. Asema Allah ampe mtu ufasaha kama wa Sayyidina Hasan Thabit, shairi wa Mtume Muhammad, lakini pia ampe kipawa cha khati mzuri kama mwanachuoni anaitwa Bin Muqla. Ibn Muqla alikuwa na mwandiko, akiandika ukiambiwa ni mashine usikatae. Alikuwa na uwezo wa kuandika barua mbili tofauti huku anaongea. Hicho ni cheo. Lakini mtu apewe na hekima za mzee Luqman. Luqman al-Hakim alikuwa na hekima kubwa sana. Sheikh Karim, sogeza hivi hapa Sheikh akae. Umeona? Au pumzika kwanza, afu muda ukifika nitakwambia ukae hapo inshallah. Haya. Tamamu eh? Sheikh Said, julus. Yalla taal shوية. Ile tahsabuha jamida huitaki, basi ndio iko hapo. Lakini katika simulizi hizi wakasema wazuhdi Ibrahim Adhamin. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibrahim Adham ambaye alikuwa akiishi Iraq. Huyu hapa alikuwa ni mcha Mungu mpaka watu wanampigia mfano kumuita mwenye zuhudi, ana zuhudi kubwa. Alikuwa akipigwa mfano. Sasa siku moja alifanya safari na mnasara mmoja. Wakati wanafanya safari yao, safari ni ya mbali, Sheikh Ibrahimu akamwambia yule mnasara, waja'alna kulla shay'in sababa, kila kitu Mungu kakiwekea sababu, sababu ya kuondosha njaa chakula. Sasa sisi tunaenda hapa mpaka Mwanalumango huko, mbona hatuna chakula? Yule mnasara akasema, ukimpata Allah umepata kila kitu. Sasa wewe unaye Allah na mimi ninaye Jesus.
Kila mmoja ukifikia muda wa kula atamuomba Mola wake. Sheikh Ibrahim kaona huu mtihani huu, kwa hiyo twende. Lakini akajua sunna hii hakuna sunna hii. Kabidi wafunge safari. Walipofika sehemu, njaa ikashika position yake. Ile Mkristo akamwambia shekhe, njaa zinauma, sasa ni wakati tuanze kuomba kwa zamu ili kije chakula kutoka mbinguni. Shekhe akamwambia basi ianze zamu yako. Anza we zamu yako. Anamwambia shekhe, wewe utaka kula nini? Nikuagizie biriani, chipsi mayai? Shekhe anajua huu ni muhali, hakuna mambo hayo. Akamwambia we hata kama muogo hebu agiza. Aone kuagiza vikashuka kweli, vinashuka kutoka mbinguni vyakula. Lile lilimshangaza mwanachuoni huyu, so yeye mcha Mungu kweli, lakini huyu mwingine hana Mungu kabisa. Wakala wakashiba. Safari ikaendelea. Wakati safari inaendelea, shekhe ikafikia zamu yake. Mkristo analia, njaa inauma. Sasa Shekhe Ibrahim, kwa sababu wewe Mola wako ni Allah na ana power na ana nguvu, sasa wewe muombe Allah, mwambie aliletee chapati za maji, niletee chipsi kuku hapa. Sheikh Ibrahim akasema huu mtihani. Akaelekea kuswali rakaa zake mbili, akamwambia ya Rabbi, alislam, huu Islam ni dini yako, wala tuayir dinaka. Mimi sitaki kujua huyu bwana alitumia mazingaumbwe au kitu gani mpaka ule msosi ukashuka, lakini usije ukaiaibisha dini. Inna dina inda Allahi alislam. Dini inalinganiwa kwa mambo matatu. Dini inalinganiwa kwa muujiza. Dini inalinganiwa kwa muujiza na manabii, lakini inalinganiwa kwa karama ta auliya Allah, makarama ya mawali, na inalinganiwa na wanawachuoni kwa hoja. Lakini pia Mwenyezi Mungu ni mlinganizi la Dar es Salaam, analingania mara nyingine haki kuitilia nguvu. Yule mfalme wa Sham alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi ushuke, Mtume lile jambo lilimshughulisha kidogo, akiwa anajiandaa nalo na kuthibitishiwa ili jambo litakuwa. Wanasema Abu Jahli alikuwa kwanza kana ra'yuhu masmu, akisikilizwa. Ndio maana Mtume akamtamania kheri, sema huyu jamaa angesilimu huyu, wote wangesilimu. Alikuwa anaona mbali. Sasa ile kuona kwake mbali, unajua wale watu ambao wameingia kwa sparring kwenye fighter wale, ukiingia pale ulingoni kupigana masumbu yale, watu wote wale wanapigana, lakini ukipigwa ngumi ya kwanza watu wakizomea, hey! Unajua unapaga, piga huyo pale kiweke, huyo huyo huyo, piga huyo pale unapoteza mwelekeo pale. Sasa Abu Jahali alivyoyaona yale, akawapanga watu asema, akiingia tu Muhammad kwenye uwanja mzomeni. Unajua ile inapagawisha kweli kweli, inapagawisha. Mtihani wowote ni kama uchawi. Almarakatu khid'a, Mtume anasema vita vyovyote ni mbinu. Ndio maana vitani waweza ukasema uongo na huandikiwi uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashai kuulizwa, nyie mnatokea wapi? Naye ndo kaingia kijeshi, atafuta msafara wa Makureishi. Akasema nikisema sisi ndo kina Muhammad tushavujisha picha.
Akamwambia Mtume akamwambia, wallahi kwanza tuambie msafara wa Makuraishi umepita au hujapita? Ukituambia wallahi nitakwambia sisi ni kina nani. Yule bwana asema mpaka leo siku ya pili msafara ushapita. Waislamu wakaona tushaukosa. Haya, niambie na nyie kina nani? Mtume akamwambia wa nahnu minal maa. Wa nahnu minal maa. Na sisi bwana tumetoka maa. Maa ni maji. Yani Mtume alikuwa akimuingiza mjini mjini. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Yes, mmeumbwa kwa maji. Kwa hiyo na sisi tumetokamana na maji. Yule jamaa akakamata, kuna mji unaitwa maji, ndio ametoka hapo juu maji hapo. Wa nahnu minal ma. Kashapigwa changa la macho. Ndio mambo ya mjini mjini. Hajasema uongo lakini ni kweli.
Naam.
Lakini ni kweli. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, watu wametangaza miatu naqa, kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu wanaotafuta tenda ile wakamuona, akamvumbua Sayyidina Abubakar yuko na Mtume. Akamwambia, ya Abubakar, ila aina, unaenda wapi hapo? Man hadha, na huyo uliokuwa naye nani? Akasema, nikisema ndiye nishachoma picha, nikisema siye shadanganya. Asema hadha hadin yahdini tariq, huyu ni hadi, ni kiongozi ananiongoza njia. So zamani hata Kariakoo walikuwepo mahadi. Mtu ukifika pale, bwana unataka kwenda Tabata, nipe chochote nikuongoze. Kumbe yule alikuwa akikusudia innaka latahdi ila siratil mustaqima. Kapigwa changa la macho. Kwa hiyo zile kelele zile kwenye mashindano zinapagawisha. Si unamwona Jazar Firauni alivyokuwa mtu mbaya. Siku ile wachawi wakamwambia, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa, tuanze uanze. Qala bal alqu. Wakaanza mbwembwe zao zile. E bwana we, zikaonekana nyoka nyingi kweli kweli. Wakasema biizzati Firaun la budda an naghlibu Musa, kwa utukufu wa Firauni Musa ashapigwa chini. Nabii Musa naye akaonesha mapambano yake, kaachia bakora yake likawajoka, yani kifupi kashinda. Alivyoshinda sasa ndo kuzomea Musa, Musa, Musa. Firauni alivyokuwa mwanaharamu naye kaingia kati, akaanza kushangilia, jamani Musa, Musa, naye anafurahia hivyo. Watu wakashangaa, ndo akatengeneza uongo pale, akasema hivi, mmeonaje mpambano wa leo? Mzuri. Musa anatisha, atishi, anatisha. Akatengeneza propaganda. Basi hao wachawi mnaowaona walikuwa wakijifunza uchawi, na mwalimu wao mchawi mkubwa alikuwa Musa. Sasa leo tukapanga mapambano ya mwalimu na mwanafunzi wake. Sasa nauliza swali, mwalimu akiwashinda wanafunzi kuna ubaya? Hakuna ubaya. Twendeni Musa, Musa. Na watu wakaondoka na akida, e bwana Musa anatisha, Musa mwanga bwana. Sio utume wa Musa. Hadha kabirukum alladhi allamakum as-sihr. Kawachenchia mpaka leo wachawi, si mwalimu wenu huyu au sio? Mimi sijui mwalimu wenu. Na watu wakashindwa kupata faida pale.
Lakini kwa wachawi sheikh.
Wachawi walimwamini Mungu. Wewe umetutuma tujifunze, tujiandae, afu useme mwalimu wetu. Wachawi wote waulqiya saharatu sujada, wachawi wote waliamini pale pale, sajidin, wote waliamini pale pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandaliwa vurugu za kuzomewa, akaambiwa hao watazomea watamshe, we ingia tu, sema tu la ilaha illa Allah Muhammadar, hivyo basi. Alivyoingia vile, walopanga kuzomea wamejikuta wote wanazungumza wote la ilaha. Abu Jahal, sio hivyo nyie, sio hivyo. Ndio tayari pale kashaanza kushinda. Sasa huyu Sheikh Ibrahimu akasema, Mungu, tunaomba chakula, kupitia chakula hiki ili dini yako isipate fedheha, ishinde. Na kweli chakula kikaja, wakala, hilo halina neno. Lakini walipomaliza safari yao, yule mnasara akamwambia Sheikh Ibrahim, hadha firaqu baini wa bainaka, wewe kwako huku kwetu huku. Sheikh Ibrahim akamwambia hapana, wewe bwana, mi najua wewe huna Mungu huna chochote, lakini niambie ulifanya nini mpaka kile chakula kikaja, ili linanishughulisha. Yule bwana asema kweli mi sina Mungu bwana, si uongo, na mi nitaomba Mungu, Mungu yupi? Dua zangu kwa efeni hazifiki, ila nilipitia kuomba Mungu wako wewe hujajua tu. Nilimwambia Mungu, niko na mja wako Muislamu, njaa inamuuma, mwache afe, lete chakula ale. Ndo kikashuka pale. Ndo ile almuslimu manfaa, Muislamu ni manfaa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kupitia jambo hili Muislamu akiwa mcha Mungu kama Allah alivyosema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ukisema la'alla, ukisema rubba harfu taqlil, na ukisema asa, tafasiri yake zote huenda. Ukisema rubba huenda baada ya muda mchache, harfu taqlil, Sheikh Abdurrahman anatufundisha. Lakini ukisema asa, yani lazima kitakuwa mara nyingi. Asa an yahdi Allahu sawa as-sabili. Nabii Musa asema huenda Mungu akaniongoza huko nchi ya Madian, njia ya sawa, na kweli alimuongoa. Akasema waqalat imratu fir'aun qurratu aini li walaka la taqtuluhu, alafu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Ni kweli kwa sababu ametumia asa, aliwafaa sana Nabii Musa kwa sababu alisababisha imani kuu kuthibiti katika moyo wa Bibi Asia binti Muzahim. Lakini ukisema la'alla inaweza ikawa au isiwe. Kwa hiyo la'allakum tattaqun, pengine mkao wacha Mungu. Na kweli kuna watu watakuwa atqa, lakini wengine kidogo wanaweza wakachemshia njiani. Sasa huu mwezi wa Ramadhan, yuridu Allahu an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Tunataka kuoteshewa mche, jina lake ni taqwa. Na taqwa ni certificate kubwa sana. Unajua ulimwengu wote unataka makaratasi. Ukitaka uendeshe gari itakiwa upate rukhsatun, leseni. Ukitaka upate kazi uwe na CV nzuri. Basi hata mbinguni kunatakiwa karatasi nzuri. Famma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, lakini mahalla shahid wa yanqalib ila ahlihi masrura. Ili ukutane na familia yako mkiwa na furaha, mna enjoy, makaratasi yenu hakika yawe mazuri. Sasa karatasi linapatikana mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inaleta takwa, na Allah akashasema tumekuumbeni mataifa makabila mbalimbali mpate kujuana, lakini inna akramakum indallahi. Lakini Mtume akasema akthara ma yudkhilu nnasu aljannata taqwallahi wa husnul khulq. Ili uende peponi ucha Mungu. Na mabwana, kubaki na njaa, yani ile njaa mnavyoiona inalainisha moyo automatically. Njaa inalainisha moyo automatically. Njaa ni tiba ya mambo mengi sana, lakini njaa ya muda, sio ile ya kukosa vyakula. Kwa hiyo jambo hili ni zito, lakini tulipokee kwa mikono miwili jambo la saum. Wallahi, kwa dhati yangu, kwa nafsi yangu, jinsi tulivyokuwa na majanga binadamu, mimi binafsi nasema alokuwemo moyoni, natamani maisha yote yangekuwa Ramadhani. Wengine zikija Ramadhani tunajua ndo mwezi wa kupona madhambi, ndo mwezi wa kupona maisha, ndo mwezi wa kufungua na kuchuma tunavyovitaka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, hakuna kipindi dua zinakubaliwa sana kama mwezi wa Ramadhani.
Na nikisema dua, nyie wote ni wababa, mnajua joto la Dar es Salaam la kutafuta. Wengine ndio tushachemka muda jioni tena fainali uzeeni. Mpaka leo unasumbuliwa ile kodi tu ile, unatingishwa. Hakuna kitu kinachouma. Allah amekupa mtoto mzuri, amekupa mke mzuri, lakini huwezi kuwatunza. Dar es Salaam ugomvi wa usafiri mnaujua wenyewe hapa. Mimi nina mtu wangu wa karibu au namjua mtu fulani kapooza ndani ya gari, ndani ya daladala, msongamano ule umezidi, level city hakuna, watu wamesimama, wamekanyagana, hewa imeshindikana, pressure zimepanda 200, 250, imepasua mishipa ya kichwa, kapooza, akadondoka ndani ya gari, mpaka leo mlemavu. Hii yote dhiki hii. Wengine wakishuka kwa madaladala wanaenda kuoga majanaba. Zote hizi taklifu hizi. Zote hizi taklifu. Maana unakutana na hali zinakupa tashwishi. Saa nyingine unapanda daladala tu na Ramadhani yako unaiacha humo humo. Kwa hiyo kupanda daladala kwenyewe kunahitaji imani ya hali ya juu. Au mnasemaje? Kupanda daladala kunahitaji imani. Imani ya kudhibiti nafsi, lakini roho nzuri. Unaweza ukamuona mbele yako mjamzito afu unajifanya umesinzia ili usimpishe kwenye kiti. Maana ndo mpo Buguruni foleni afu mnaenda Mwenge. Ka! Msimame muda wote huo. Anunue gari yake bwana, hii si ya kukodi. Sasa wewe mwingine daladala yenyewe tu ile umepungukiwa 200 unafedheheshwa. Unaona mtihani mdogo huo. Sasa haya yote itakapokuja Ramadhani karimu, itakiwa yote tujitibie kwa kujiombea dua nyingi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikukumbusheni, kwa kweli anajibu dua, lakini hasa za Ramadhani anatupendelea. Na hii Ramadhani tumepewa sisi tu hivyo jamanini. Sasa tungekuwa tunajua tunavyopanda daraja letu, basi tungetamani siku zote ziwe Ramadhani. Tungetamani siku zote ziwe Ramadhani. Kwa hiyo hapa cha kujiandaa mabwana, kwanza kufunga kwa ukamilifu na kwa gharama yote tusiipoteze saumu yetu. Ndio maana nilisema miezi miwili kabla maandalizi ya Ramadhani, jamani, bajeti bajeti. Asa wewe rafiki yangu upo katikati ya soko la Kariakoo kule, kwa wanawake wengine wavaa nusu uchi, mdakatonge, mchana wa Ramadhani ndo unaenda kule. Sasa mara nyingine unajikuta unashinda njaa tu, make we si jiwe ati unalazimishwa vitu vingine. Yaani kuna baadhi ya kazi ndio hivyo maisha tu, lakini itakiwa baadhi ya miezi kama hii angalau ujifungie msikitini tu, angalau uziwache kazi hizo. Mungu atupe maisha hayo.
Allahumma amina ya Rabbi.
We kila ikija Ramadhani, leo tulipoenda Sheikh Saimu kule tulikoenda kutoa hutuba leo kule Shauri Moyo. Basi leo nimezunguka, kuna vitu nilikuwa nanunua kule, nilikuwa nakumbuka historia mbali. Miaka yangu yote panawaka jua pale, naweza nikasema Dar es Salaam labda pale ndio jua linapiga zaidi. Pale pana hatari. Basi Ramadhani zote zinatukutia kule. Unakuta kwanza jua kali sana na hujapata hela ya iftari, wanasema unakomaa. Kazi uliopata muda huo, inakuja gari V6, injini kubwa, hamna pakutia mkono, imekufa starter ya moto hatari. Ukiingiza tu unasikia ch, ukisikia ch, yani ndio mkono wako unaungua. Afu tajiri kimeo. Bwana nataka haraka, nataka kuondoka, kama huwezi nitafute fundi mwingine. Basi nafungua sasa hivi. Mara ukuta spana imedondoka kwa meno kule kule chini, unajiambia afadhali kurudi kijijini kulima wallahi. Yaani majanga unapitia hatari. Hapo ulipopakiwa huna muda wa kutafuta kirago, unalala hapo hapo. Unalala hapo hapo. Unakimbia hivi. Alafu ukishamaliza hapo, bosi shilingi 20,000. 20,000 ya nini?
Basi hata kumi. Kumi ya wapi wewe kufanya hivi tu? Basi 5,000. Umefungua starter mpaka mikono inauma, umeungua. Hiyo 5,000 wenyewe ukiangalia hata hujui unapeleka wapi. Maisha tandhanka, maisha magumu hayo. Haya tunayafanya kupitia mlango wa dua peke yake,
Ndani ya mwezi wa Ramadhani.
hasa ndani ya Ramadhani. Mabwana, nikizungumza jambo la dua hatulielewi. Unajua bomu likipigwa linageuza ardhi, inaonekana maangamivu makubwa, lakini hakuna bomu kubwa kama dua. Dua haigeuzi ardhi, inarudisha kadari ya Allah ilipotoka. Ilikuwa leo ulale njaa, lakini kwa dua unalala umekula. Na tunaambiwa tukiomba dua tutie mania makubwa makubwa, usibahatishe. Usibahatishe. Mwenyezi Mungu anakuomba unipe mgari mkubwa. Hiyo ni dua kali sana. Hiyo dua hiyo kali sana. Basi pikipiki, pikipiki mbali. Basi hata baskeli tu. Omba kwa yakini ya hali ya juu kabisa. Omba kwa yakini, na Mwenyezi Mungu anakujibu kwa kadri ya imani yako.